Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi katika kijiji cha Kasitu kilichopo katika wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa wameiomba serikali kutoa fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa zahanati ya kisasa iliyojengwa kwa nguvu za wananchi. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wakiwemo mwenyekiti wa kijiji cha Kasitu pamoja na diwani wa kata ya Sopa Richard Kamagari wamethibitisha na kueleza kwa undani kuhusu kero hiyo.
Zahanati yetu ina takriban ya miaka 22. Ukilinganisha na idadi ya watu ambao wameongezeka tangia mwaka 2004 hadi sasa, tunapata changamoto kubwa kwa sababu ukiingia ndani mle unakuta zahanati imeliwa na mchwa ambao sio nzuri kwa afya ya binadamu.
Tungeomba kuwa serikali iweze kutusaidia kwa jengo letu tulipofikia sisi, tumeona kuwa tumeishia.
Wakina mama tunakuja hapa tunapata changamoto. Hapa naumwa, mimi mjamzito, chumba cha kupumzikia hamna.
Kwa nilikuwa naiomba serikali kwa nguvu za wananchi tumefikia hapo na kazi kubwa mpaka tulifikisha hilo jengo, yani tumekuwa tukichangisha michango ya wananchi mpaka kulifikisha jengo tulipolifikisha.
Sasa changamoto yangu na muomba mkurugenzi ili angalau mainjinia hawa wafike ili kwa ajili ya kukagua ili jengo kama limefika usawa wa linta, ili angalau nguvu tunazozikusanya hapa katikati, kama tutaona kuna umuhimu, kwa sababu na mbunge yuko karibu sana, angalau tuendelee ili tuendelee kufunga linta ili zoezi la kukamilisha hili jengo liendelee tunaposubiria nguvu za serikali.
Tuendelee na Kurasa. Watumiaji wa barabara ya Bagamoyo pamoja na Bagamoyo ya zamani wamechoshwa na ajali za mara kwa mara zinazokuwa zinatokea mara kwa mara kwa kukosa taa za kuongozea magari katika njia ya Kawe. Wanasema kwamba taa kwenye njia panda hiyo zimezimika takriban miezi mitatu, huku hakuna hatua zozote zilizochukuliwa na mamlaka mpaka sasa.
Yaani kuzimika kwa taa kuna athari kubwa sana tena sana. Kwanza tukiwa tunatoka Kawe, sawa, tunataka kuvuka kuingia Tanki Bovu, huyu anakuja, huyu anakuja, tunagombania nani barabara.
Hamna maaskari wanaokaa pale masaa 24 kusema wanazuia magari kutoka upande mwingine kuingia upande wa pili. Kwa hiyo kinachokuja kinatokea ajali ambazo zinatokea sasa usiku na mchana, wanaovuka kwa miguu na wenyewe wana hatari pale.
Kwa jinsi tunavyoenda hapo, yani jinsi tunavyopita pita, inaweza ikasababisha ajali, katokea ajali kubwa, kwa sababu magari mengine yanatoka hivi anajipitia, mtu mwingine haelewi sawa kwamba hapa gari gani takiwa litangulie kupita kwanza na gari gani takiwa lisimame, umeona?
Taa zile zimezima kwa tatizo la ujenzi wa barabara. Sio kwamba zinazima kwamba umeme upo, ila ni ujenzi wa barabara. Muda mwingine unakuwa wanarekebisha, kuna baadhi wanatakuwa sehemu watanue.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kituo cha kulelea watoto yatima cha Amani Center kilichopo katika halmashauri ya Iringa kinakabiliwa na changamoto ya uhaba wa chakula na magodoro, hali inayowakwamisha watoto kupata huduma stahiki kama ilivyokusudiwa. Akizungumza baada ya kupokea msaada kutoka kwa wadau waliojitolea kukisaidia kituo hicho, meneja wa kituo hicho Elizabeth Mwakabanga anasema kituo hicho kilichoanzishwa mwaka 2009 kikiwa na watoto 13 pekee, sasa kinahudumia watoto 82 wanaohitaji malezi na uangalizi wa karibu, na wamejikuta kwenye hali ngumu, kwani wanakabiliwa na changamoto kubwa ya uhaba wa chakula na magodoro, hali inayotishia ustawi wao.
Lengo na dhumni la kuanzishwa au kujengwa kwa kituo hiki: moja, ni kuwasaidia watoto yatima na waishio katika mazingira magumu na hatarishi kwa kuwapatia mahitaji yao ya msingi kama vile chakula, mavazi na malazi, elimu ya msingi mpaka vyuo, ulinzi na usalama wa watoto, hifadhi kwa watoto wanaohitaji msaada wa kisheria, mfano watoto waliofanyiwa ukatili.
Kwa tumewaletea watoto vitu vyenye thamani ya shilingi kama 1,115,000. Tumeweza kuwapatia vitu vingi pale watoto wetu waweze kuvitumia.
Lakini vituo vingine mpaka vinafikia hatua ya kufungwa, vinashindwa kujiendesha. Kwa zile faida tunazozipata kwenye shughuli zetu, kuanzia anayepata kidogo, cha kati mpaka kikubwa, tukusanye, tukumbuke maeneo kama haya.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Samson Charles Nikikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.
Kurasa.